Yoyo man, ipapa tukopoze tena tunacheza na kudoze.
Karibuni ndugu mtazamaji wa Itara TV. Acha tukuambie kwamba nyuma ya kamera ni Jidikale Kablo Maestro, mimi ni Chance Stefano Bazi Lazare. Katika pita pita zetu tumekutanana na mwanamuziki wa nyumbani ambaye anafanya masuala ya hip hop hapa jijini Luvungi, naye ni Big Jack ambaye tuko naye katika studio zetu za TV Itara. Na acha tukwambie kwamba mpendwa msikilizaji, ukiwa unaweza kutupata zaidi, tembelea channel yetu ya Itara TV, utatuona na utaona mambo mengi ambayo tunayoyafanya. Tunaye mwanamuziki Big Jack, acha basi tuweze kumtambulisha. Big Jack, mambo vipi bana?
Safi safi mzee.
Uko poa?
Guda guda barida.
Basi unaweza kutuambia basi, tunaona siku hizi katika masuala yako ya muziki wa nyumbani tunaona kama vile unakwama kidogo. Tuambie una feli wapi ndugu yangu?
Unajua shida sio kufeli kama vipi hapa kwetu game letu la hapa ni kama vipi tunajisukuma wenyewe, yani mambo fulani fulani yanakuwa pesa hakuna, ya, inaomba tatizo inakuwa kwa management wametukwepa nini kukimbia kimbia, inaomba tu relax kidogo, tu refreshir, tuwaze nini ya kufanya, afu tufanye game, ila hatuwezi tukaacha game sababu tumeanzisha wenyewe.
Yeah.
Unajua mashabiki wanabonga sana, ukiacha game siku mbili siku tatu wanasema sana, oh, umekimbia mara fulani mara fulani mara fulani, mambo kama na hayo yani. Najua tu vipengele havikosagi kwenye kazi.
Yeah. Unajihisi leo kukutanana na Itara TV katika pita pita zetu hapa?
Eh bana, big up sana, big up sana, big up sana kabisa, sababu ni moja kati ya maendelezo za mgini, moja kati ya advantage ambazo tunazipata kama sisi wasanii tunajisikia big up sana, sababu hapa najisikia yani mzuka, yani umeniinua kidogo yani, sababu
Yeah. Yeah. Big Jack, tungali pamoja na wewe.
yeah.
Siku hizi mashabiki wanaanza kulalama na kusema kwamba haujafanya kazi nyipya. Je, kuna kazi ambayo umeshawahi kuifanya ama bado?
Kazi zipo, kazi zipo, kazi zipo kabisa. Hatuwezi tukaacha kufanya kazi, sema mashabiki tu ndio watufatagi, sababu mashabiki wamezoea sana kazi za kufanya. Unafanya mziki wako wewe mwenyewe unawapelekea ngoma, hawakufollow wajue kuwa umefanya ama hujafanya.
Yeah. Yeah.
Ndio tatizo za mashabiki wetu.
Na tunasikia kwamba siku hizi hauna management, hakuna mtu ambaye anakutegemea au unamtegemea, bi maana unajitegemea wewe mwenyewe. Je, ni habari tu ni barua ambazo ziko barua pepe ama ni maneno tu ambayo yanahiti kwako? Tuambie.
Kusema kweli, management hakuna, ila masponsa wapo. Wale masponsa wa kukufanzia hivi vitu vya hivi na hivi hawakosagi, ila kwa sisi wasanii hapa Luvungi bado hatujakuwa na manager wote kiujumla, hatujakuwa na manager, ila masponsa tu wale wa kutusaidia.
Yeah. Yeah.
Kama vipi wewe umenisaidia Boazi wa Israel, umekuja umeniuliza maswali mawili matatu, Jidika amekuja, we bro tufanye hivi kama hivyo yani, na tunajikuta kazi zinaenda.
Yeah. Yeah.
Nakuja kukuta watu kama Metre Soso wanakuja wanatusapoti, wana Big Jack, chukua 1000 uchangishe upate ngoma, mambo kama na hayo.
Yeah.
Yeah.
Na kwa sasa unaweza kuambia watazamaji wa Itara TV namna gani na unawaandalia nini kulingana na wewe ni msanii wa hapa jijini Luvungi na kazi ambayo utaendelea kuwafanyia mwaka huu, maana tunataka tufikie mwisho wa mwaka.
Najua hivi tunaingia mwisho wa mwaka, tunataka kuanza vitu vya maawadi nini, kujitayarisha kisa kuingia kwenye mashindano ya kutafuta msanii bora wa mwaka nini. Nakachoambia mashabiki zangu tu ni kusema kuwa tunawaandalia kazi zipo, akili ndo mali anasema wenyewe.
Yeah.
Tunawaandalia kazi ambazo zitakuwa free, ambazo zitakuwa poa kuwafanyia kama kawaida yetu.
Yeah.
Sisi ni wazee wa hip hop tu, na ndio maana mtaani hapa kwetu wanatutaga ma hip hop nigga, vitu kama na hivyo.
Yeah. Na ikiwa tunaendelea kwenda kumalizia malizia katika pita pita zetu pamoja na wewe, tuambie watazamaji wasubirie nini kutoka kwako na kuhusikana na management. Je, unaweza tamani na wewe pia uwe na manager ama vipi?
Hakuna mtu ambaye asiyekuwa na kitu ambako una nyota, hauwezi ukafanya kazi ambayo hautegemei msaada kwa mtu yoyote.
Yeah.
Hiyo najua kila mtu anafanyaga kazi ili ategemee msaada kwa mtu yoyote. Mimi najisukuma kama mimi kipaji changu, naimba mwenyewe sauti yangu. Ila kuna vitu nakosa. Kuna vitu nakosa ili nisogee, nijione kama naweza nikafika Uva, nijione kama naweza nikafika BK, nifanye kazi na wakina Rwedi, nifanye kazi na wakina Ashiliano pale Uvira, inaweza kuwa poa.
Mbele.
Ila msaada ndo hakuna, mambo kama na hayo.
Yeah. Basi acha tukushukuru huyo ambaye Ulikuwa ukitufuatilia kunako kazi zetu za Itara TV. Ila basi mbele tuachane na bwana Big Jack, basi kwa sababu sisi ndo kazi yetu hizi, basi ungetupatia angalau akapela kidogo sana ili wajue kwamba leo tulikuwa naye mwanamuziki Big Jack kunako Itara TV online.
Ya, unajua mambo kama haya yakosagi kwenye mambo ya line hivi, unajua inaomba ufurahishe mashabiki, unaambia mashabiki, unaambia pambana sana, kila kitu ni nia, na watu washasema penye nia pana njia, vumilia hata kama wanachekea, ipo siku yako Mungu anajua.
Yeah.
Wako nona hatufai sababu hatuna pesa, maishani hatukujifunza kesha, lakini sisi hatuna presha, tunamupa Mungu macho ya kesho itakuja. Bamba boya togopi mateso, ila ndiko mwanaume kula kwa jasho, huwezi kuipata pesa bila msoto. Alafu sasa punguze kuaso, sina muda wa mapenzi mimi na luka man, na ndo maana search flow mimi na luka man, mambo kama na hayo yani.
Haya, fresh sana bro. Basi mtu anaweza kupata kwa njia ipi wala ambao wataenda kukutazama kwa muda kama na huu?
Big up.
Je, uko YouTube, uko Facebook, uko Instagram?
Yo,
Tuambie basi.
unajua mambo kama nayo bado bado, sababu tungali anza mwaka, tungali tunajisukuma, sababu kuna vitu ambavyo vinatuzuiaga sana kuingia YouTube, watu kama hapa wasanii wa hapa kwetu, sababu mara nyingi sana tunajikuta hatuna mavideo, unafanya audio tu, video hakuna.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Ya, ingelikuwa tunapataga video, unakuja kukutana wamoja kama si hapa masimu hatunaga nini, mambo kama na hayo. Ila tuambie tu mashabiki kuwa kazi zipo na kazi zikidema, na mimi natumai kuwa kazi zangu zikidema kwenye mikono ya mtu kama Jidikael Maestro, najua kabisa anaweza kanipush sana na mashabiki wanipate.
Yeah.
Ila kuambia tu mashabiki kweli kwa watuvumilie na wasiendelee kutuacha, waendelee na sisi tu tufanye kazi before tutakuwa vema, na mimi najua tu ipo siku ambayo Mungu anatupangia.
Yeah. Haya, ndugu mtazamaji wa Itara TV online, acha tukwambie kwamba nyuma ya kamera alikuwa ni Jidikele Kablo Maestro, mimi ni Chance Stefano Bazi Lazare, ambapo kabisa tulikuwa tukimtembelea bwana Big Jack ambaye anafanya masuala ya hip hop hapa jijini Luvungi. Ni dogo lakini unavyomwona ni dogo, lakini anafanya vitu vizuri sana. Nasi pia mtazamaji, usikose kutufollow kupitia Itara TV. Ukienda kunako YouTube utatuona, ukifika Facebook utatuona, ukitaka tupate zaidi tembelea tu basi mitandao yetu yote kabisa, utakwenda kutuona tukiwa Instagram, YouTube, Facebook, utatuona tukiandika Itara TV online. Acha tukwambie kwamba sisi tumeachana naye bwana Big Jack, ila tukwambie kwamba mambo mengine ataendelea kukuajia. Usikose kabisa kunako Itara TV. Tunasema bye bye.
Shuka, oza, shuka, I'm okay. Shuka, oza, shuka, I'm okay. Shuka, oza, shuka, I'm okay. Oza, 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 I'm okay. Kama uko uru, kuya uko kwetu tuko okay.